Bongo Zozo, tuelezee hali halisi ya Madagascar, umeexperience vipi mchezo wa kule na matokeo umeyapokea vipi?
Madagascar ilikuwa raha sana kwangu, manake nilialikwa pale Ijumaa kwenda na wachezaji, kurudi Jumapili. Weekend yangu ilikuwa nzuri. Kuhusu mechi nilifurahi sana, tena nilifurahi zaidi walivyosawazisha Madagascar, manake mpira ukaanza kunoga baada ya hapo. Yani funga bao ya kwanza sawa, lakini then tukaanza kulinda linda linda kumtoa Feitoto. Baada ya dakika moja wakarudisha bao. Then vijana walipambana, ilikuwa end to end. Hii mechi tulijua kabisa haiwezi kusaidia sisi tufuzu au nini, basi ilikuwa kama mechi ya rafiki. Kwa nini tusipende mpira kama mpira? Unaona, mimi sipendi kukaa kwa, yani kuugua pressure ile, kusubiri dakika ziishe, unasubiri maisha yako yaishe. Napenda sana kuangalia mpira, ndio raha yangu. Kwa hiyo kwa vyote nimefurahi sana, naona 1-1 ni fair. Sawa, kuna maamuzi ya refa ambao mimi mwenyewe sijaridhika nao, sijapendezwa nao, lakini mimi sio mtu wa kulalamika ref, maanake utapoteza tu muda tu.
Na figisu ambazo zilikuwa zinaendelea nchini Madagascar, wewe ulizipokeaje na experience yako ilikuwa vipi? Tunaona wachezaji wetu nyota walizuiwa, pengine uliona ina athari gani kwa kikosi?
Niliona kwamba yani inaweza, yani ukiwa ugenini unafuata sheria za kwao. Unaona, sijapenda sana kwamba kuna wanajeshi wenye silaha kubwa wanaenda kuwalinda. Wangetuma dokta tu, wangesema hawaruhusiwi kucheza, wangefanya nini? Wangetoroka kusema sisi tunacheza, yani wangeonekana uwanjani, unaona. Sema mimi siingilie mambo kama haya. Nilipenda hata kama tulinyima wachezaji wetu nyota zetu, bado tulicheza vizuri sana, tulitaka kushinda kabisa, na draw ilikuwa sawa tu.
Kukosekana kwa Samatta, Aishi Manula na Mwamnyeto, uliona kuna utofauti kwenye mchezo?
Manula nampenda sana, ni kipa mzuri sana, lakini I say leo Mnata kanifurahisha sana, mpaka leo nimempa mchezaji bora wa leo Mnata. Nikamshika mkono nikisema umejitahidi sana, lazima naye anajisikia raha kwa kuwa yani alipewa mtihani mkubwa. Manula ni noma, lakini Mnata kajitahidi sana. Yes, kwenye sisi kwenye kufunga bao tunamtegemea sana Msuva. Samatta ndio ana draw watu wa Mkabe ili kumpa Msuva nafasi, na labda ndio maana alikabwa sana leo, lakini alifunga goli. Kwa hiyo yeah, of course Samatta lazima tulimkosa. Tulimkosa.
Umekuwa ni icon kwenye upande wa uhamasishaji, pengine tutarajie kumuona Bongo Zozo akiwa kwenye moto huu alionao, ama kupoteza nafasi ya kushiriki kombe la dunia, pengine itakurudisha nyuma.
Hapana, sio katika uhamasishaji. Kusikitika, lazima nimesikitika kama sisi sote, lakini yani kama mtoto akifaul shuleni uko naye, na akifail shuleni bado uko naye, unaona. Na sio kwamba wamefail. Kombe ya dunia ni kombe kubwa sana yani. Yani ni kama wewe unacheza mchezo fulani, unaenda kucheza na wataalamu, ukirudi kwenye kundi lako unakuta wewe mtaalam zaidi kabla yani. Kwa hiyo tutakavyoenda kufuzu kwenye CHAN na AFCON siku nyingine utakuta kwamba tunaweza zaidi. Na vile vile hamasa nyingine zipo kwenye michezo mingine. Kwa mfano kuna beach soccer, soka ya ufukweni ambao ni wiki hii na wiki ijayo inaanza soka ya walemavu. Kwa hamasa ya mpira ipo sana tu. Haya, asante sana. Asante.